Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, bana, baada ya kushuhudiwa kwa mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Meddie Kagere akiweza kuwasili katika viunga vya jiji la Dar es Salaam siku ya jana tarehe 26, hatimaye taarifa rasmi kutoka ndani ya Simba ni kwamba kiungo midfield maestro Francis Kahata kutoka pale nchini Kenya na ataweza kuwasili siku ya leo tarehe 27 kwa ajili ya kujiunga na wenzake ambao tayari katika asubuhi ya leo wameshaweka kambi ama wameshatia kambi katika kambi ya klabu ya soka ya Simba katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Taarifa ya Kahata kuweza kuwasili hapa nchini ilikuwa imepotoshwa na pengine iliripotiwa angewasili siku ya Jumatatu tarehe 24 ama tarehe 25, lakini haikuwa hivyo, na Kahata hakupata nafasi ya kuweza kuwasili katika jiji la Dar es Salaam katika siku hizo ambazo ziliweza kutajwa na vyombo mbalimbali vya habari. Lakini hivi sasa imethibitika kwamba leo majira saa 9 alasiri kama ilivyokuwa jana kwa Meddie Kagere, basi uongozi wa klabu ya soka ya Simba utampokea Francis Kachi Kahata kutokea pale Nairobi nchini Kenya, kisha ataweza kujiunga rasmi kabisa na kambi ya Simba ambayo tayari wachezaji wamekwisha ingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara unaoendelea takriban tarehe 1 mwezi Juni, kutokana na agizo la serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambao wameweza kuruhusu ligi iweze kuendelea mwezi wa 6 mwanzoni. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo nimeona nipite nayo muda na wakati kama huu ya Francis Kahata kuelekea maandalizi hayo ya kurejea kwa ligi kuu soka Tanzania bara mwezi Juni. Lakini kama nilivyoweza kukutaarifisha ni kwamba wachezaji mbalimbali wa klabu ya soka ya Simba wameweza kuripoti katika kambi ya Simba iliyopo maeneo ya jiji la Dar es Salaam, na kama jinsi ambavyo unashuhudia picha mbalimbali wachezaji hao wakiwa wanaripoti kwenye kambi hiyo wakiwa na furaha kabisa na bashasha, na wengi wakionekana wana ari katika kuripoti katika kambi hiyo ambayo ni takriban miezi miwili na hawajaweza kukutana katika kambi hiyo, na kila mmoja amekuwa akifanya mazoezi yake binafsi. Sasa ni muda na wakati wa kukutana tena kwenye kambi kisha kutengeneza program na hatimaye kuweza kujiandaa na michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo takriban mwezi Juni itaanza kutimua vumbi katika viwanja vitatu: uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru na pia uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Kwa hiyo so far ndo update hizi kutokea AS asubuhi hii, na nimeona niweze kukujuza. Lakini pia taarifa kama jinsi ambavyo inafahamika, kuna nyota bado akitua Francis Kahata kutokea Kenya, bado kutakuwa na Clatous Chama pamoja na Sharaf Eldin Shiboub, nao pia wataweza kutua kabla ligi haijaweza kuanza.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.